Maafisa wa polisi wamehimizwa kuwa mstari wa mbele katika kushughulikia masuala ya mazingira. Na mkewe Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, Tessie Musalia, akiongoza mpango wa kutoa maji safi kupitia uchimbaji wa visima katika taasisi ya maeneo yanayolengwa na jamii. Ili kuzindua mpango huo ulifanyika katika chuo cha polisi cha Kiganjo katika kaunti ya Nyeri. Tessie, ambaye pia ni mwenyekiti wa shirika la ushirika Wema, alisema kuwa mpango huo ni sehemu ya maono mapana ya msingi unaolenga uhifadhi wa mazingira, afya na usafi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tessie alisema mbali na kusaidia matumizi ya nyumbani, maji hayo yatatumika kukuza miti na kusaidia juhudi za upandaji miti kwa umwagiliaji endelevu. Shirika hilo tayari limepanda miti 11,000 ya kiasili na matunda kote nchini kwa kuzingatia mazingira yetu.
Inaugurating an infrastructure. We are inaugurating hope and a renewed commitment to enhance resilience for the welfare and dignity of our officers. We are inaugurating our collective responsibility to ensure our officers work and live in an environment that respects their humanity, safeguards their health, and upholds their dignity.
Our national and regional development depends heavily on water resources. The extent to which our food and energy security is assured hinges on the adequate availability of water. Our livelihoods are incomplete without it. Water defines the environment in which we live and operate.
We'll be proceeding to Embakasi A and B in a couple of weeks, National Police Service Leadership Academy, National Crime and Intelligence Academy, Magadi Field Training School, Emali, Makindu RTC, and Ngong Road Traffic RTC, among many others.